Tofauti tofauti sherehe hizo zimefanyika. Tunaelekea katika kaunti ya Mombasa aliko mwanahabari wetu Quinto Wafula kwa mengi zaidi. Quinto.
Naam, shukran Sufufu Andren Kileme, jinsi ambavyo umesema kwamba hii leo ulimwengu unapoadhimisha siku ya redio ulimwenguni, vilevile katika kaunti ya Mombasa, hapa katika bunge la wananchi hapa jijini Mombasa, tukiwa katika shughuli za kupita, wakatuambia wao wanasikiliza redio sana, ndio maana wakija hapa katika masuala ya bunge wanajua ni kipi ambacho watazungumzia. Kwa hiyo nataka tu nipate tu kuzungumza nao waweze tu kutueleza hiki chombo redio kwao kinamaanisha nini. Wanze tu kwa jina.
Asante sana kwa jina, naitwa Muriungi Sirilo kutoka Mombasa, na mimi niseme ya kuwa redio naipendelea sana, sababu nikiwa utotoni mambo ya kidunia na masomo mengi niliyapata kutoka kwa redio. Na pia lugha ile inatumika kwa redio ni lugha ambayo haitatizi mtu yeyote, hata yule mtu hajui ile Kiswahili inaitwa sanifu anaelewa. Tulikuwa nakumbuka tukiwa watoto tuliwekea baba yetu pressure mpaka anunue redio, na tukamwambia specifically anunue redio inaitwa Philips. Na yake tulikuwa tunaona kwa jirani kuna Philips ambayo ilikuwa very clear, ndio tukajua ina shortwave, ina mid, vitu kama hizo. Sasa redio ilitusaidia na nini sisi tukiwa watoto? Kwanza nakumbuka wakati ule kulikuwa KBC peke yake, na asubuhi saa 12 KBC radio ndio ilikuwa inawekwa on na inaamusha watoto, na kulikuwa na kawimbo kazuri pale kanasema, watoto amkeni, mwende shule, msome ndio muwe viongozi wa kesho. So mimi nikajua huwezi kuwa kiongozi bila kusoma. Kwa hivyo nilisaidiwa na radio,
Kwa hiyo redio ilikusaidia sana kutia bidii.
nikatia bidii na mpaka wa leo sijuti. Then radio ina umaarufu wake ya kuwa wale wafanyikazi wanaajiriwa pale ni watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi yao. Kwa mfano, hivi sasa tumekuja upande wa radio zimechipuka mingi, na saa hii watu wanaangalia ni radio gani ina watangazaji wa kuvutia na wana ile command ya lugha ya kutangaza. For example, mimi napenda Radio 47 sana, maana especially kile kipindi cha morning show, ile sauti ya huu ndugu yangu anaitwa Mwakideu, surely ile sauti ina watu wawili, na yule bwana lugha yake inaeleweka, inavutia na anapea watu mawaidha ya kuwasaidia kimaisha.
Naam, asante sana. Acha vile vile tuweze kusikia kutoka kwake. Anza tu kwa jina, utuambie ni watangazaji, wewe ni watangazaji wapi unaokumbuka siku zako ukiwa mkubwa wa redio?
Mimi naitwa Foka kutoka Mombasa.
Naam.
Kusema kweli, siku ya leo ni ya muhimu sana duniani. Kwa sababu gani? Ni wakati chombo cha redio kilianzishwa, na redio ilianza kabla TV hasijaja. Redio inafika mashinani, wa vijana wengi kila dakika wako na redio wakitaka kujua ulimwengu unaenda vipi, Kenya inaenda vipi. Tuna wale kina mama wazee wenye huwa wanapata ile marupurupu yao, hupata zile habari kupitia kwa redio, hata kabla wajajua tayari wamepata. Sasa mimi nasema hivi ya kuwa TV 40, Radio 47 ni ya muhimu sana kwa sababu wakati mama wetu kipenzi chetu tunakipenda kinaitwa Faiza Maganga, akisimama akianzisha tu habari za Kenya, watu wote huwa wamekimya wasikize sauti nyororo ya kipenzi chetu. Kwa hivyo TV, Radio 47 ni ya muhimu sana. Tukifika hata wakati wa kutangaza mpira, tunapata kule magwiji wa hali ya juu pia wanatuletea mambo ya Arsenali na matimu zile.
Ukiwa mdogo labda ni watangazaji wapi ambao maybe unakumbuka wa redio? Ni mtangazaji upi ambao unakumbuka?
Kipenzi chetu cha kwanza kuna huyu marehemu Hayati. Huyu anaitwa Mambo Mbotela. Mambo Mbotela ni mwanzilishi na kafanya watoto wa vijana wengi wa kisasi sasa wenye wako kwenye maredio, ni yeye mwanzilishi.
Naam, asante sana. Kwa hiyo mwenzangu Andrin Kilemi, kwa sekunde 10 tu tuambie mbona unapenda redio?
Redio naipenda sana kwa sababu kwanza mimi nikiamka asubuhi kuna mama wa taifa. Hata kama ulikuwa umeumia kwa roho, akianza kuhubiri ile saa 10 10 hivi kuteremka mpaka asubuhi, unaona ni kama umeenda mbinguni. Halafu tukija katika bunge la mwananchi, Radio 47 ndiyo hata imefanya hata bunge la mwananchi limejulikana katika nchi yetu ya Kenya. Na hapa anaongea kama chairman na wale waheshimiwa na wakumbuka ni kama Oyo Sylvester Alisarumanga. Sasa naona Radio 47 inaelekea hapo hapo. Naona hii radio iko sawa kabisa.
Tunaelekea hapo hapo. Na asante sana Andrin Kilemi, hivyo ndivyo taswira hapa hii leo tunapoadhimisha siku ya redio ulimwenguni. Wakazi wa Mombasa wanasema kwamba wanasikiliza redio sana, wakipigia upato Radio 47 kwamba inawaburudisha, inawaelimisha na vile vile inawafunza mengi sana katika jamii. Kwa hiyo kutoka hapa jijini Mombasa, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Asante sana Quinto Wafula, bila shaka kwa kusema na wakazi hao wa jiji la Mombasa. Bila shaka wanaonekana ni mashabiki wa redio na si redio nyingine bali ni Radio 47, ambapo wanasema wanapata kujifunza mengi tu. Tukiachana na